Tunadili na vitu vya asili na uchoraji. Kama picha zetu za mheshimiwa hapa na hii asili ya culture yetu, na hapa tuna vitu kama vile vyungu vya asili. Vyote viwili vinapatikana hapa Mafia. Na maana kuna watu wanafinyanga hivi vitu mpaka kufika hatua hii. Na wachoraji tuko hapa hapa na mmoja ni mwenyewe. Hata ukitaka naweza kukuchora siku mbili ukitaka kupata ofisini kwako.
Shilingi ngapi mnafanya picha?
Pesa ukitaka kwanza tegemea na nini tuseme. Yaani location ya picha au ukubwa wa picha. Kama ni passport ndio hivyo. Sasa ukitaka mwili mzima tukutoe na pia tegemea na jinsi unavyohitaji.
Sema na kukuta, ila tuna changamoto ya sehemu ya kuuzia hatujapata bado. Tunataka tupate sehemu kama hii tuwe tunauza kila siku.
Kila siku. Unatokea wapi?
Natoka Msufini.
Msufini, eh? Sawa. Limeisha. Kwa ajili ya nini?
Ya kuwekea chakula, kachumbari, yani vyakula mbalimbali ukitengeza unaweza ukahifadhia huko.
Sawa. Vitezo viko wapi?
Vitezo vimeisha, tumechukua sasa vijamaliza.
Wamenunua hapa watu.
Wamenunua.
Ah, kwa soko hapa lipo.
Soko lipo, ndio maana tunatafuta tupate sehemu ya kuuza kila siku.
Ah, sawa. Asante.
Kwa jina naitwa Omari Kumba Hamisi, mimi ni mchongaji, nachonga vinyago vya Papapotwe, nachonga pamoja na nyiko, na kichonga kifuu kama hichi kinakubali yenye sheria, kikiniona tu kifuu kenyewe kinakubali sheria.
Hii kifuu cha nazi?
Hicho ni kifuu cha nazi, tumetengeneza birika hii ya nazi, kwa ajili tumekipinda kifuu mpaka kimepindika, tumepata mpini wa ku
Mambo.
Sisi changamoto yetu sehemu ya kuuzia. Kama tungepata sehemu kama hii ya kuuzia kila siku ilikuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu kama kwanza tunashukuru kwa ile gulio limetupatia yani faida nyingi kubwa sana kabisa.
Kama umeuza, eh?
Tumeuza sana kabisa. Tumeuza sana, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuweke, akupe maisha marefu.
Amina. Amina. Hii kwa ajili ya nini?
Hiyo ni eleni hizo, kidani au eleni, kwa sababu tunawekaga na vidude vyake, kwa hiyo tunataka tuwe hivyo.
Mnauzaje?
Tunauza kwa kila pea moja tunauza shilingi 2000.
2000.
Kwa wazungu tunauzia shilingi 5000, kwa sababu kuna bei ya mzungu na kuna bei ya Mswahili.
Kwa hiyo 5000 ni sawa na dola ngapi? 2.
5000 ni sawa sawa na dola 2.
Haya basi hivi viweke hivi nani? Viweke nini? Na miko unauzaje?
Miko hapa ni shilingi 2000, hapa ni shilingi 1000, 1000.
Unajua kuna mwiko wa wali, kuna mwiko wa ugali, si ndio? Hii mbona yote ya wali? Wa ugali hapa uko wapi?
Ile imeisha, ile ugali imeisha, kwa sababu ya ugali inakuwa ni barago, inazunguka huku na huku.
Huku na huku eh.
Kwa maana inabidi ile imeisha, imebakia hiyo ya ubwabwa.
Namba ni yako na hapo kwa ile ya kupikicha ya mlenda, kupikia mlenda iko wapi?
Ile ya mlenda ile hatukuleta kwa sababu huku sana watu wa mlenda huku sana, yani si sana.
Sio sana.
Huku si sana, kama ingekuwa bara kule mlenda ndio sana.
Ah, unaweka. Ndio watu watajifunza kupika. Watu wa bara wanakuja huku.
Sawa sawa. Sawa, hilo mimi nitalichukua.
Na hiki ni nini?
Hichi ni kama ni kikombe nacho, kifano kama wale wanaotaka kushindisha vijana nini, basi wanachukua, yani mimi ndio mchongaji na nachonga, alafu wanashindana ili kuleta hamasa.
Sawa sawa. Na hapa?
Lakini kwa bahati nzuri hichi kimeshanunuliwa, ndio yani ndio uzuri wa soko hili jinsi lilivyo.
Umeuza kwa shilingi ngapi hiyo wengine nao wapate hamasa?
Hii nimeuza kwa 100,000.
Hongera sana. Na huyu naye kapata mtu.
Huyo bado hajapata mtu huyo.
Na huyu unauzaje?
Huyo nauza 100,000.
100,000 papapoto.
Huyo papapoto.
Asante. Ah, jambo lake.
Hizi holder, si ndio? Shilingi ngapi nazo hizi?
Hizo tunauza kwa bei ya punguzo hapa tunauza shilingi 4,000 4,000, lakini tunauza shilingi 5,000. Lakini kwa bei ya gulio hili tumeamua kuuza shilingi 4,000 4,000.
Na watu wameshanunua?
Yaani watu wamenunua wengi sana kabisa.
Safi kabisa, ndio inavyotakiwa. Na mimi hapa naichukua moja.
Sawa sawa.
Na huyu papa poto mkubwa?
Huyo papa poto mkubwa huyu tulikuwa tunamuuza shilingi yani 200,000, kwa hapa tunamuuza 150,000, yani kwa ajili ya ofa ya hapa.
Aha, sawa. Na hizi ni wewe?
Hizo ni yani hichi ni kikundi, imekuwa kama duka moja. Hili duka limekuwa kama duka moja. Yaani unaona vikundi Ewa.
Mmejiorganize ndio. Kwa hiyo hapa huyu ni nani?
Hao ni sisi hao, njoo uone.
Njoo uone.
Ehe.
Hizi batiki katengenezea wapi?
Hizo tumezitengeneza.
Fundisha nani kuja kurekodi?
Tunatoboa tu shingo basi.
Mnatoboa shingo. Kwa hiyo imetoboa shingo.
Na hiyo haijatobolewa, naenda kutoboa.
Mita ngapi?
Mita 2.
Mbona kama umejikunja? Eh? 8,000, mbona bei rahisi sana?
Tunapeleka bei ya gunia.
Ndio bei ya nani?
Ya gunia.
Ya gulio. Eh? Hiyo niwekee huko.
No, ni samahani kidogo. Hapo kulikuwa na tumepanga zawadi ili ya kwa mheshimiwa, tunakuzawadia ni papoto hiyo.
Papoto.
Yaani akaja, yani hapo zamani hapo huyu kishawahi kuokoa watu.
Ah?
Yani ukimganda huyu anakupeleka mpaka katika maji madogo, ukimuona karudi unajua na wewe una
Unaendelea.
Afu la pili, wavuvi mashahidi, huyu wanamzingira katika nyavu, lakini akiona umeshamzinga katika nyavu, huyu anatulia, anasubiri binadamu ushuke umuoneshe wapi apite ili mpate kufanya biashara zenu, yani za uvuvi. Na kweli watu wanashuka wakimuoneshea sehemu ya kupita, anapita, watu wanafanya biashara zao safi kabisa.
Eh?
Na kama ukimfanyia fujo basi anaharibu na mtego wenyewe wote na samaki ampate.
Anaharibu kabisa.
Wanabidi hizo ni akili za yani ni akili kubwa kabisa.
Ni akili kubwa. Sasa hiyo 80% waipata wapi? Watafiti waipate.
Kwa mimi hiyo.
Shilingi 4,000. Na hivi vikalio vya juu ya meza vya kuwekea chakula.
Aha, ndio nilikuwa nashangaa. Hivi za nini?
Hivyo vya
Vya kuwekea mezani.
Mezani, sahani.
Sahani. Sasa hawa ambao wana mahoteli ya kitalii wanatakiwa hizi ndio vitu vyao. Na hata na sisi pia, unajua watoto wengi wa kwetu hawajui kusuka.
Hawajui kusuka, lakini wataelewa.
Huku ukindu upo?
Huku ukindu upo mwingi.
Mwingi. Uko wapi hapo ukindu?
Ukindu uko Kanga.
Hapa unao?
Hapa sina.
Sasa ungekuwa unauza mimi ningenunua. Mimi msusi wa hivi.
Haya, tutauandaa ukindu kwa ajili, kwa vile hatuna soko maalum la kuweka ukindu.
Huu hapa hii tunaita kazi.
Waga tunauza mikononi mikononi. Hiyo kazi.
Hii kazi.
Ndio. Hiyo kazi.
Safi kabisa.
Jina la kazi. Mheshimiwa, tunapokea oda kutoka na nani?
Mnapokea oda eh? Mfano kama mkeka.
Kama mkeka, shilingi Mkeka mpaka shilingi 80,000, 70.
Mkeka mnauzaje? Wa ukubwa gani?
Kubwa tu kama tuseme ule hatufanyi kwa nani? Kwa mita. Isipokuwa mnaweza mkakaa hata watu wanne.
Watu wanne.
Hata watu wanne, hata watu sita mnaweza mkakaa.
Aha.
Hayo ni makapu haya kuendea sokoni.
Kwenda sokoni.
Ndio.
Na shauri wakati mwingine tengenezeni makapu ambayo kama mapochi ya ofisini.
Sawa.
Ehe.
Sawa.
Alafu mnayaremba vizuri ili Watumishi wanaweza yani mkayachora kama unavyochora kawa.
Hiyo yapo makapu ya kazi. Yapo ya Hayo ukitaka mwenyewe hayo naenda kuchoresha na paka rangi ndani.
Ndio inatakiwa mchore kabisa ili watu wafanye nini?
Sawa.
Mfano kama hili lingekuwa limechorwa na inakivipi? Hii begi kabisa la kwenda nalo wapi?
Inapendeza. Kazini.
Ehe, sokoni, ofisini.
Ofisini.
Yaani ukishona kama haya. Alafu hapo kutafuta namna ya kufanya nini?
Kulibana.
Ya kubana tu hapa.
Hayo tunawekea mfuniko mwenye kutaka.
Sasa yani hapa ubane hapa watu watumishi hapa na ukaweka na rangi, watumishi wanapata.
Sawa.
Makawa.
Makawa yameisha, makawa tunayo kikawa kidogo tu hiki,
Hivi hapa, hivi hapa
Sasa kikawa jamani, hakina hata ujumbe.
lakini naona kikawa kidogo.
Tumezoea kawa.
Makawa
Ehe.
Yameisha. Yameisha.
Linakuwa na ujumbe wake. Eh?
Yameisha.
Yameisha makawa.
Mliandikaje?
Tulia, tulia.
Tulia tuishi.
Kula nanasi kwa hitaji nafasi.
Tulia tuishi.
Aha.
Tulia tuishi.
Tulia wazuri hawaishi.
Wazuri hawaishi.
Kula nanasi tunda jingine basi.
Wazuri hawa. Tunda tamu huliwa kwa hamu.
Umeona mambo? Ndio wanatakiwa uyatengeneze haya, uweke na yale maandishi jamani.
Sawa, sawa, yapo lakini ndio yanaisha.
Bado unisaidie mama, sababu tuko wote. Yaani msizungumzia kwa majina.
Yapo pale ofisini.
Yaani yale yote, sikiliza.
Yaani
Yote hayo yalitakiwa yajae hapa. Hayo maandishi. Na hapa mgeuza.
Hapa tungeliuza.
Na sisi tunakuja tumepata makawa hapa na majina yake.
Sawa, yapo makawa. Tuna ofisi maalum ya makawa.
Haya, tutaweka mikakati hapa. Kuna?
Tuna ofisi maalum ya makawa.
Asante. Muilete tena. Sawa?
Sawa.
Busati, simahitaji la kufutia miguu, tulia.
Naitwa Fatuma Hilo imeandikwa Yanga.
Yanga sio wameshindwa, hawajaliona.
Ni kweli hatujaliona.
Limefichwa na hili.
Alifunika tu kweli, tulikuwa hatujaliona.
Na hili la kwa ajili ya
Hili vile vile unawekea mlangoni. Hata kama ukutani unaweza ukaweka.
Huu ni samaki.
Umbo la samaki.
Na hili
Na hili la kamba, hutumii sumba, unatumia kamba za mnazi.
utaumia hata miguu.
Au uumii. Uumii.
Na hili sawa na huko.
Na sawa na haya itakuwa sawa sawa.
Mke mfuko.
Huku umeandika JF ama
Mafia.
Manani?
nafikiri F. Na huku chini
Hili kuna mtu alioda.
Wewe weka bareta leta mfuko kuwekea mfuko.
imeandikwaje?
Si ndio mheshimiwa?
Hilo ni jina lake.
Pakuja kuweka vitu vyake vyote vitakaa kwenye mfuko.
Nani?
Elsie.
Haya, mimi sasa nipe hili hapa. Hili ambayo umeliweka huku kwenye nani ndio
Sawa.
Ni maarufu kwa kuogea, kuoshea vyombo, lakini sasa ndio ina maperfume, ndio vyombo utakuwa utasitisha. Unafulia, unapigia deki,
Hii nazi ya mgata. Unapaka mwilini.
unapaka mwenyewe.
Shilingi ngapi?
6,000, lakini kwa leo tunauza 5,000.
Nyawa, kila kitu kwa leo tunauza shilingi fulani.
Leo kwa siku ya gurio.
Waambieni wananchi sasa huko waje wasogee.
Hii ni maarufu kwa chooni, kupigia deki ndani, kuoshea nywele, kwa sababu kuna dawa ya kuua wadudu kama vile sisi wanawake tuna nani mba. Hii unaoshea ni sawa sana shampoo. Isipokuwa shampoo ile vitu vyake vile vingine vimezidi kidogo, lakini ni sawa.
Ndio.
Na hii ni jiki. Jiki hii unafua nguo yako ambayo ile ilikuwa na madoa. Ukimaliza unachukua beseni lako, unatia maji, unachukua jiki ile unamiminia kidogo kiasi kwa cha nguo zako, alafu unachukua nguo zako zile unazichofia mle ndani, kisha unazivurugiza pamoja, inatoka baada ya doa. Nguo zako zinakaa vile vile rangi zake. Vile vile rangi zake. Bei hapa shilingi 10,000, hapa 2,000. Kwa bei ya mitaani ya kawaida hapa tunauza 2,500, hapa 12,000. Lakini leo gulio ndio